Haleluya. Nikuombe uketi tafadhali. Tunamshukuru Mungu sana tena jioni ya leo. Jioni nyingine ambayo Mungu ametupa kuweza kulisikiliza neno lake katika viwanja hivi. Jina la Bwana litukuzwe sana. Tunampa Mungu tukufu na heshima na shukurani kwa mambo makubwa ambayo anayatenda katika uwanja huu. Watu wa Dodoma, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wamekuwa wanajiuliza maswali hapa kwamba hivi huyu ndo tunamuonaga kwenye TV au mwingine? Bwana asifiwe. Ndo nimeanza kuhubiri hivyo. Sasa Mungu amewaletea mtu wa maana sana, watu wa Chidachi. Sasa kuna watu wamekuwa wanamuona huyu Pastor Mkenda kwenye TV, alafu anajiuliza ndo yule yule tunamuonaga au hebu njoo mchungaji. Hebu njoo rafiki yangu. Jamani, Bwana asifiwe. Unajua watu wa Mungu bwana wakishaga okoka wanakuwaga wepesi walaini kweli kweli. Lakini huyu bwana ni afisa mkubwa wa serikali, amefanya kazi serikalini kwenye mataarifa ya habari. Kuna mwingine hata kwenye redio ya mtaa jina lako halijawahi kusikika. Alafu na jeuri. Huyu bwana amekuwa afisa wa serikali na ni mtu mzito, ni mtu mkubwa. Kuna shule za kutosha hapa kichwani, lakini zaidi ana Yesu mwingi sana. Huyu pia ni mkurugenzi wa wanaume wote katika kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Kwa hiyo unaweza ukaelewa kwamba hiki ni kichwa alafu na roho yuko ndani. Sasa watu wa Chidachi, mkimchezea huyu bwana, sisi tunabeba tunapeleka daa. Kwa sababu watu kama hawa wakati mwingine watu wanaweza asielewe thamani yao. Mzee Mkenda mkurugenzi, mimi nilikuwa sijajua kama ndo kama hivi. Lakini Mungu akubariki kwa kukubali kuja Chidachi. Watu wa Chidachi, hebu tupige makofi kwa ajili ya mchungaji wetu. Asante sana, Mungu akubariki sana Pastor, Mungu akubariki sana. Kwa hiyo popote pale uliko mtu wa Chidachi, kuna mtu wa maana sana Mungu amemleta hapa. Sasa usije ukawa na kadigiri kako hapa alafu unajeuri mimi you know so and so yes na nini. Hapa shule zipo, lakini bado na Yesu ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Jamani, haleluya. Na huyu mchungaji hana siku nyingi sana kwenye hii mitaa. Hebu wote tuseme karibu sana kwetu mchungaji Mkenda. Bado sijasikia kwa sauti kubwa. Hebu sema karibu sana kwetu mchungaji Mkenda. Alafu mnyoshe kidole mwambie wewe ni mchungaji wangu wewe. Hasa wale waliookoka hapa kwenye mkutano, mwambie wewe ni mchungaji wangu wewe. Alafu ukikaa karibu na huyu mchungaji utampenda, ni mtu mwenye kuwaza na kuplani mambo makubwa. Mungu akubariki sana pastor. Kama sio huyu mchungaji, mimi na watu wangu na mavitu yote haya yasingekuwepo Chidachi. Hawa watu wanaoponywa hapa wasingeponywa hapa Chidachi. Lakini huyu mchungaji akanipigia simu, nataka uje kwetu Chidachi, nahitaji watu wa Chidachi waokolewe. Naomba tumpigie mchungaji wetu makofi tafadhali. Asante sana pastor, na appreciate huduma yako director mkubwa sana katika kanisa la Tanzania Assemblies of God, engineer, mtu ambaye umefanya kazi serikalini na sifa yako imetukuka sana. Basi Mungu akubariki sana. Asante sana watu wa Chidachi, pigie Yesu makofi mengi sana tena. Naomba uketi tafadhali. Jioni ya leo nina ujumbe ambao nataka kushare pamoja na wewe. Na leo nina mahubiri mafupi, alafu tumuite Mungu sana, alafu afanye sana, aponye sana na afungue sana watu. Mimi ni shabiki wa kuapply kila kilichoandikwa. Ninahitaji sana nione kilichoandikwa kinatimia. Nisikie mtu mmoja anasema amen. Naomba chukua Biblia yako tafadhali kwenye kile kitabu cha Luka Mtakatifu sura ile ya 8 mstari ule wa 40.
Na tutasoma mstari wa 40 mpaka mstari wa 42, alafu tutaruka pale tutasoma mstari wa 49 mpaka ule mstari wa 56. Biblia inasema, basi Yesu aliporudi, mkutano ulimkaribisha kwa furaha, maana walikuwa wakimngojea wote. Nataka nirudie hapo. Basi Yesu aliporudi, mkutano ulimkaribisha kwa furaha, maana walikuwa wakimngojea wote. Na tazama, mtu mmoja akaja, jina lake Yairo, naye ni mtu mkuu wa sinagogi, akaanguka miguuni pa Yesu akimsihi aingie nyumbani kwake, kwa kuwa binti yake yu katika kufa, ambaye ni mwana pekee, umri wake umepata miaka 12. Na alipokuwa akienda, makutano walimsonga. Mstari wa 49, alipokuwa akinena hayo, alikuja mtu kutoka nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akamwambia, binti yako amekwisha kufa, usimsumbue mwalimu. Mstari wa 50, lakini Yesu aliposikia hayo alimjibu, usiwe na hofu, amini tu, naye ataponywa. Alipofika nyumbani, hakuacha mtu kuingia pamoja naye, ila Petro na Yohana na Yakobo na babaye yule mtoto na mamaye. Na watu wote walikuwa wakilia na kumwombolezea. Akasema, msilie, hakufa huyu, bali amelala usingizi tu. Wakamcheka sana, maana walijua ya kuwa amekwisha kufa. Akamshika mkono, akapaza sauti akisema, kijana, inuka. Roho yake ikamrejea, roho yake ikamrejea, naye mara hiyo akasimama, akaamuru apewe chakula. Wazazi wake wakastaajabu sana, lakini akawakataza wasimwambie mtu lililotukia. Bwana asifiwe. Nilitaka niishie pale. Wazazi wake wakastaajabu sana. Bwana asifiwe sana. Leo ni siku nyingine ambayo Yesu yuko hapa ili apate kukutendea mema. Na ujumbe wetu jioni ya leo ni amini tu. Bwana asifiwe sana. Anahitajika mtu mmoja tu anayemwamini Yesu kwamba anaweza kufanya jambo kubwa katika maisha yake jioni ya leo. Biblia inazungumza habari za huyu mtu mmoja mwenye cheo, alikuwa anaitwa Yairo. Yesu alifuatwa na watu wa aina mbalimbali. Alifuatwa na wasomi, alifuatwa na matajiri, alifuatwa na masikini. Na ukitaka kuelewa kwamba Yesu alikuwa anafuatwa na watu wa maana, ona hata mazishi yake. Yesu hakuzikwa kwa mchango wa kuandika kwenye daftari. Alikuja mtu mmoja tu, Yusufu Arimathaya, tajiri mmoja, akasema nipe mwili wa Bwana wangu. Akamzika Yesu kwa gharama zake zote bila mchango. Nataka nisikie Mtanzania mmoja anayesema amen. Na mchungaji Mkenda na kutabiria leo, kanisani kwako wawepo akina Yusufu Arimathaya ambao unaposema neno moja tu anatokea tajiri mmoja anasema hilo para kanisa niachie mimi, kwa jina la Yesu aliye hai. Natabiri jioni ya leo ya kwamba Bwana mabwana yuko ili kutenda mambo makubwa ya ajabu. Nisikie
Majitu yenye akili, majitu yenye hela, ambalo pasta ukisema neno moja anasema hiyo niachie mimi kwa jina la Yesu. Na yawezekana Yusufu Arimathaya
ni wewe. Nisikie Mtanzania mmoja anasema amen. Biblia inasema habari hii kwamba huyu Yairo pamoja na cheo chake bado alitambua uweza wa Mungu. Kuna watu wakishakuwa na cheo, hata sasa hivi anakuwa na jeuri tu. Ukimfuatilia sana na digrii moja ya kunywesha mimea kutoka pale SUA, halafu akishaipata anakuambia mimi msomi sana. Sisi tunakuhubiri mwanzilishi wa taaluma zote,
anaitwa Yesu aliye hai. Kuna mtu anasema amen. Unajua wataalamu wote hawaumbi vitu, wataalamu wote wanagundua vilivyokuwepo na wanatumia vilivyokuwepo. Nataka nisikie unasema amina. Na ndio maana hicho unachokifanya, sayansi zote zinaitwa ugunduzi, wala haziitwi uumbaji. Yupo muumbaji anaitwa Yesu aliye hai. Nisikie Mtanzania anasema amen.
Biblia inasema Yairo akawa anauguliwa na mtoto wake wa pekee. Cheo chake cha ukuu wa dini hakikumsaidia. Mamlaka ya kidini aliyokuwa nayo haikumsaidia. Yairo akasema,
hapa naenda kukata rufaa kwa Yesu. Leo hii, jioni hii, nakualika ukate rufaa kwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Nisikie mtu mmoja anasema
amen. Yairo akaacha mtoto wake wa pekee anaumwa, akaondoka kwenda kwa Yesu. Na siku zote shetani anatafuta kuua kitu chako cha pekee. Moyo wako ni wa pekee,
roho yako ni ya pekee, wewe mwenyewe ni wa pekee, ndoa yako ni ya pekee, watoto wako ni wa pekee. Sasa shetani anatafuta kuua kitu chako cha pekee, namleta Yesu wa pekee ili aponye kitu chako cha pekee, aponye moyo wako wa pekee.
Nisikie mmoja anayesema amen. Biblia inasema Yairo akaamua kuanzisha safari kwenda kwa Yesu. Na anapofika kwa Yesu anamwambia Yesu na wale watu, unajua kabla ya kuja hapa Yesu alikuwa ametoka kumponya Mgerasi. Nikusikie mtu mmoja unasema amen. Na watu hawa walikuwa wamemsubiri Yesu kwa hamu sana. Na kwa sababu walimsubiri Yesu kwa hamu, ndio maana miujiza mingi ikafanyika. Walimsubiri kwa hamu, ndio maana Yesu akatenda miujiza mingi. Sehemu nyingine Yesu anawaambia kwamba watakapowakaribisha ingieni, watakapowakataa tokeni na mkakung'ute na mavumbi. Maana yake Yesu anawafundisha wanafunzi wake, msichukue muda mwingi kushughulika na wanaopinga,
tumia muda mwingi kushughulika na wanaokubali. Bado sijakusikia unasema
amen.
Nikusikia unasema
amen.
Anawaambia msidili sana na watu wasioamini, nendeni kwa watu wanaoamini. Hao watu wakataa, ondokeni, nendeni kwa watu wengine. Wakawa wanamsubiri Yesu kwa hamu na kwa shauku. Na watu wa Chidachi, kati ya maeneo ambayo nimehubiri, ayayaya, watu wa Chidachi wana shauku na Bwana, na ndio maana Bwana anatenda miujiza kupita kawaida. Jipigie makofi mwenyewe mtu wa Dodoma.
Haleluya. Biblia inasema Yairo anakwenda anamwambia Yesu kwamba Bwana, ninakusihi sana. Jamani, haleluya.
Kwanza Yairo anatoa alama ya ajabu sana, anaanguka miguuni kwa Yesu, anasujudu kwa Yesu. Na kwa Wayahudi, kwa Waisraeli, hakuna mtu yeyote anayetakiwa kusujudiwa isipokuwa ni Mungu
peke yake. Maana yake Yairo kwanza anamuonyesha Yesu kwamba Yesu, natambua wewe ni nani.
Nisikie mtu nasema amina.
Yairo anatambua kwamba Yesu ni nani. Kwa hiyo alipofika, jambo la kwanza akaanguka miguuni pake kumwambia Yesu, nimekuja, natambua wewe ni nani. Yesu, nimekuja, natambua wewe ni Mungu. Yesu, nimekuja, natambua wewe unaweza yote. Yesu, nimekuja, natambua kwamba shida yangu niliyokuja nayo wewe unaweza. Yesu anatafuta watu leo wanaotambua mamlaka yake. Yesu anatafuta watu leo ambao wako tayari
kupomoka miguuni mwake. Mtu mmoja na aseme amen. Biblia inasema alipomaliza kuanguka miguuni mwa Yesu, nikusikie mtu mmoja akisema amen. Yairo anatoa hoja yake na shida yake kwa Yesu. Lakini wakati huo kuna watu wengine wanamsonga tu, wana shida lakini hawasemi. Kuna hata watu hapa kwenye mkutano hapa, yani wao wanaishia kuona wengine wakiponywa.
Anakuja na shida yake, anaondoka nayo. Anakuja na msiba wake, anaondoka nao. Leo ni kupomoka miguuni mwa Yesu na kumwambia wewe unaweza. Mtanzania mmoja mwenye mwili aseme amen. Haleluya. Biblia inasema wakati Yairo anatoa hoja zake kwa Yesu,
akatoka mpambe mmoja nyumbani. Amekuja amekimbia, hakutumia hata hekima. Unajua kuna watu hawana hekima. Unaweza ukafiwa, halafu mtu anakuja anakuambia kirahisi, baba yako amekufa. Ah, jamani, utaua namna hiyo. Wakati Yairo anasema, mtu mmoja akasema,
Yairo, usimsumbue mwalimu, hivi ninavyokuambia. Bwana asifiwe. Yairo, usimsumbue mwalimu, hivi mimi nakuja kukutaarifu,
natoka nyumbani kwako sasa hivi, mtoto wako ameisha kufa. Usimsumbue mwalimu, ameisha kufa. Kwa hiyo unachotakiwa kuondoka, achana na mwalimu awahudumie walio hai. Halafu mimi na wewe twende na kutiatia moyo na kupetipeti, twende kwenye msiba wa mtoto wako. Kwa bahati nzuri sana yale maneno yakaangukia masikioni mwa Yesu. Yesu aliposikia yale maneno Yairo anaambiwa, akamwambia Yairo,
usiogope, amini tu. Nisikie mtu mmoja anasema amen. Yesu anamwambia usiogope, amini tu. Maana Yesu alijua akiaminiwa hata wafu walioko makaburini wanatoka. Yesu alijua kwamba Yairo akiamini, hata kama mtoto wake amekufa, Yesu anao uwezo wa kumfufua. Natangaza jioni ya leo kwa jina la Bwana aliye hai, Yesu anafufua vilivyokufa kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu anaweza asiyowezekana kwa jina la Yesu aliye hai. Hata vile visivyowezekana, Yesu yupo jioni ya leo, anaweza, anatosha. Umekatishwa tamaa na madaktari, lakini Yesu yupo.
Haleluya. Yesu akamwambia usiogope, amini tu. Nami jioni ya leo nasema kwa upole, usiogope, amini Yesu jioni ya leo. Nasema amini Yesu jioni ya leo. Alafu nisikilize vizuri, karibu na maliza. Nasema muamini Yesu jioni ya leo. Yesu yuko hapa ili apate kufanya mambo yasiyokuwa ya kawaida.
Nisikie Mtanzania anayeweza kusema amina ya nguvu sana. Yesu anamwambia usiogope, amini tu.
Nakwambia Yairo ni kama akatuliza boli kidogo, kwamba aliyesema ni huyu huyu niliyeanguka miguuni pake. Sasa tuanze msafara. Nakwambia msafara ukaanza. Wanaondoka kwenda wapi jamani? Wanaondoka kwenda kwa mzee Yairo. Kuna watu bado wamewasonga songa, wamemsonga songa Yesu. Hawana hoja yoyote, hawana jambo la maana lolote, wao ni wahudhuriaji tu, wanaangalia. Wakati wanaondoka kwenda kwa Yairo, mama mmoja alikuwa ametokwa na damu kwa miaka 12. Yeye akapania moyoni mwake.
Maana Biblia inasema kwamba alipania, alisema moyoni mwake kwamba nikiligusa tu pindo la vazi la Bwana Yesu napona ugonjwa wangu. Haya ya. Aliamini moyoni mwake. Wakati wengine wamehudhuria wanamsonga songa tu Yesu, yule mama akapenyeza akagusa pindo la vazi la Bwana Yesu. Biblia inasema Yesu akagundua kuna nguvu zimemtoka, akasimama akauliza, ni nani amenigusa? Nataka nisikie Mtanzania mmoja anasema amina. Hatupo kwenye mkutano ili kusonga mkutano, hatuko kwenye mkutano ili kuhudhuria tu, tupo kwenye mkutano leo kukutana live na Yesu wa Nazareti aliye hai. Sema amina. Maisha yako yamekuwa na ghasia, maisha yako yamekuwa na vilio na msiba. Yesu akakuta watu na wapiga filimbi wako pale wanachochea msiba, wanaosema humuoni tena, umpambe maua wanaimba, wanaoimba tumpeleke mwana huyu wanaimba, nyimbo zinaimbwa pale, ni ghasia tupu pale nyumbani. Nikusikia unasema amina.
Kwa Tanzania makabila yanayoongoza kuomboleza kwenye misiba ni mawili, Wahaya na Wanyakyusa. Mimi ni Muhaya. Ukienda kwenye msiba wa Muhaya, nakwambia kwanza ni mayowe ya kutosha, alafu umefungwa kitenge tumboni ili ulie vizuri. Na zamani ilikuwa mwanamke akifiwa na mume wake atalia miaka ya kutosha, kila asubuhi lazima amke apige yowe kwa muda wa kutosha. Ila nilipoenda Mbeya ndio nikakuta ni kali zaidi. Kule Mbeya nilikuwa naona wanawake wana akili nzuri, lakini kama vichaa. Maana mama akifiwa na mume wake haruhusiwi kuchana nywele wala kunyoa nywele,
anakuwa kama rasta rasta fulani hivi.
Na ukienda kwenye msiba wa Mnyakyusa, hata kama umjui marehemu utalia tu. Maana ataanza ataenda chumbani ataleta na hizi kanga umeniletea juzi, ataenda atabeba na godoro, na godoro hili ameniletea tena. Nilikwambia mwanangu, ukienda Mbeya usikawie kurudi. Angalia sasa umeondoka. Nakwambia hata kama marehemu umjui utalia kwenye msiba wa Mnyakyusa. Wanyakyusa mko hapo, utalia kwenye msiba wa Mnyakyusa.
Yesu akakuta vurugu, Yesu akakuta ghasia, watu wanalia, wanaomboleza, kama ambavyo kuna vurugu kwenye ndoa yako, kuna vilio na misiba kwenye kazi yako, kwenye ukoo wako pamekuwa na msiba. Hata unapotembea unakuwa unalia moyoni, unakuwa unacheka mdomoni, lakini moyo unalia. Hapo ndipo watu wanasema umesimama kwa miguu lakini moyo umeinama. Natangaza jioni leo, yupo Yesu ambaye anaondoa misiba na vilio.
Nisikie mtu mmoja anayesema amen. Yesu akafika pale akakuta ghasia, watu wanalia, watu wanaomboleza. Yesu akatangaza kitu kinyume na mazingira aliyokuwepo. Akasema, mtoto anasema, kwa nini mnalia na kufanya ghasia?
Akasema mtoto hajafa, amelala.
Pale tulipata grupu la kwanza la wasongaji, sasa tunapata grupu la pili.
Wanacheka tu. Yesu akasema hajafa, amelala. Wakamcheka sana, kwa sababu walikuwa wanajua mtoto amesha kufa. Hata jioni leo naposema viwete kutembea, naposema vipofu kuona, naposema watu kusamewa dhambi zao, naposema watu kupokea nguvu na uweza wa kimungu, ninaposema yasiyowezekana kuwezekana, kuna watu hawaelewi, lakini baada ya dakika utaelewa, maana Yesu yuko hapa ili kuyafanya yasiyowezekana yawezekane. Jamani, haleluya!
Kitu kimoja ambacho kimenifurahisha na namshukuru Mungu ambaye amenifanya kuwa mhubiri wa Kipentekoste.
Hii imenipa raha.
Kwa asili yangu mimi ni mfanyabiashara. Nilikuwa natafuta hela kweli ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo usinichukulie poa. Nisikie unasema amen. Nilikuwa napenda sana kutafuta pesa na nilizitafuta. Mzee Mkenda, nilizitafuta na kampuni nikafungua. Na miaka ile kufungua kampuni, we mwanaume, mimi ni kati ya wanaume tuliokuwa na kampuni. Sifikiri tu Yesu anatoaga tu watu wako hapo wanapoteza muda tu. Yesu hajawahi kuita jobless hata siku moja. Alimuita Luka, alikuwa daktari. Sasa mbona useme amen? Alafu alipotoka hapo akaenda Mwaroni, akawakuta wale akina Petro wanapiga makasia, akajua hawa jamaa kilichowafanya waweze kuvua wanaweza kunifaa kwenye utumishi, akawaita. Kuna mtu anasema amina. Kuna mtu anasema amina. Hawa akina Petro tena hawakuwa wavuvi rejareja, walikuwa
na makampuni, kampuni ya uvuvi. Kwa hiyo akawaita wale directors, board of directors. Jamani, hallelujah. I love Jesus. Hallelujah. Sasa hii naipenda
zaidi ya kupata hela,
kwa sababu hivi niko hapa natangaza, nasema ayaya, hebu ngoja niseme kidogo. Hata kama sina mitandao ya dunia hii, hata kama sina Zantel, hata kama sina Vodacom, hata kama sina nini nini Airtel na makampuni mengine atakayokuja, hata kama sina Tigo, nasema mtandao wa waliookoka uko juu sana. Nasema uko juu sana. Nasema uko juu sana jamani, haleluya. Ayayayaya. Na iko hivi, ukipiga namba hii Biblia dot Jeremia dot 33.3, utamkuta mwanaume amesimama anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Mtandao waliookoka uko juu sana. Haleluya. Hivi hapa natandaa hapa kwa jina la Yesu aliye hai, natandaa hapa, na baada ya dakika tutaona matendo makubwa ya Mungu yanafanyika. Nisikie unasema amina. Hapa hatubahatishi.
Neno moja ambalo huwezi ukalipata kwenye hii Biblia ni neno labda. Pekua kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Labda atakuja, labda ataokoa. Hapana, labda ataponya. Kwa sababu neno la Mungu limethibitishwa.
Kuna mtu anasema amen. Labda atakuja. Labda atafufuka. Neno lake limethibitishwa na ni amina na kweli. Yesu anawaambia
hajafa,
amelala.
Jamaa wakacheka, wakacheka sana. Yesu akaachana nao wachekaji, akamchukua Petro, Yakobo na Yohana. Nafikiri Yesu akawachukua watu wenye imani. Mbona sisikii unasema amen? Yesu anadili na watu wenye imani jioni ya leo.
Ukinisikiliza sana kila siku utaona nasema imani, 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 imani. Kwa sababu imani katika Mungu ukuwezesha wewe kufanya au kufanyiwa vitu ambavyo kwa hali ya kawaida ya kibinadamu usingeweza. Nasema amen. Huwezi ukatoa pepo kama una imani. Na kama unataka ndio nikupe maiki hapa. Alafu useme wachawi wachidachi, mufe, muokoke au muhame. Tuone kitakachotokea. Kuna mtu anasema amen. Na Mungu ameleta neema leo. Wachawi wote wachidachi, wanga wote wachidachi kwa jina la Yesu aliye hai. Hakuna kukimbilia dawa, ni hapa hapa, dawa ni kugeuka.
Bado sijasikia unasema amen.
Na wengine wamekuwa wanasema wachawi wafe.
Mimi nasema msife, muishi. Jamani, haleluya. Maana Yesu alikufa kwa ajili yenu pia. Sema amina.
Wakamcheka sana. Yesu akawaacha wachekaji akasema, Petro, Yakobo na Yohana, let's go. Hebu twende kwenye site. Wakaondoka wakaingia pale ndani, wakakuta kweli mtoto amefanya nini jamani?
Amekufa. Kafa kweli. Yesu akapaza sauti. Unajua tunapaza sauti kama baba yetu, na mimi napaza sauti leo. Wewe mwenye mapepo, mapepo yaondoke. Napaza sauti leo. Wewe uliyefungwa na dhambi, jioni ya leo dhambi zikuachie. Napaza sauti leo kwa jina la Bwana mabwana. Wewe mwenye laana na mikosi ikuachie kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu akapaza sauti, akamnyanyua yule mtoto.
Bado sijakusikia unasema amina.
Maana hii ni zaidi, hii ni zaidi. Nasema ni zaidi. Jamani, jina la Bwana na libarikiwe. Nasema hii ni zaidi. Lakini Yesu aliposikia hayo alimjibu.
Nataka haya maneno niyaseme kama yalivyoandikwa.
Lakini Yesu aliposikia hayo
alimjibu, usiwe na hofu, amini tu, ataponywa. Nisikie mtu anasema amina. Biblia inasema wakamcheka sana, maana walijua ya kuwa amekwisha kufa. Akamshika mkono, akapaza sauti akisema,
kijana, inuka. Roho yake ikamrejea, naye mara hiyo akasimama, akaamuru apewe chakula.
Oh, haleluya. Wananchi wote wanajua ndoa yako imeharibika, wanajua. Wote wanajua ndoa yako ni marehemu, wanajua. Na wanajua kwamba mume wako ameanzisha nyumba ndogo pale mnadani, wanajua. Wanajua kabisa kabisa kwamba hiyo kazi, hiyo familia imekufa. Wanajua kabisa hali yako inajulikana. Yesu akapaza sauti akasema,
kijana, inuka. Biblia inasema kwamba roho yake ikamrejea. Na mimi natangaza vilivyopotea vikurejee, vilivyokufa virejee kwa jina la Yesu aliye hai. Roho yako iliyokufa ikurejee kwa jina la Yesu aliye hai. Roho yako iliyokufa dhambini irejee kwa jina la Yesu aliye hai. Roho yako iliyofungwa na uovu irejee kwa jina la Yesu aliye hai. Nguvu za giza zikuachie kwa jina la Yesu aliye hai. Wakolosai 1:13 inasema, naye alituokoa kutoka katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Mstari unaofuata unasema, katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Piga makofi kwa Mnazareti aliye hai. Jamani, haleluya. Naye alituokoa kutoka kwenye nguvu za giza, akatuhamisha. Tumehamishwa toka nguvu za giza, tumehamishwa toka dhambini na tumewekwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Na ukiona Biblia inaposema ufalme, maana yake ni isiyoshindwa. Tumehamishiwa kwenye ufalme usioshindwa.
Ufalme usioshindwa na dhambi, ufalme usioshindwa na uchawi, ufalme usioshindwa na magonjwa, ufalme usioshindwa na majini. Tumehamishwa. Na mstari ule unaofuata nasema katika yeye
tuna ukombozi,
yani msamaha wa dhambi. Mtu mmoja na aseme amen. Unajua dhambi ndio imeleta mauti, dhambi imeleta vifo, dhambi imeleta mikosi, dhambi imeleta balaa, dhambi imeleta laana, dhambi imeleta mauti. Na ndio maana Yesu amekuja ili utoke dhambini, maana yeye alimwaga damu yake msalabani, na kwa jina lake watu wanaokoka, kwa jina lake watu wanaoamini.
Yesu anafanya. Ngoja nikupe ushuhuda au twende kuomba. Nilikuwa nahubiri Tanga, hebu sema Tanga. Nilipofika kule Tanga, nikawa nawaambia watu wa Tanga, majini yasipotoka muendelee kuyaabudu, yakitoka marufuku kuabudu majini kwenye mji huu. Kwa sababu kuna watu wanasema Mungu ameumba majini na watu ili tumwabudu. Tena wanasema kuna majini mazuri na majini mabaya. Jini zuri linakuletea mali. Kuna hata wamama hapa wameolewa na majini hapa. Leo tunavunja ndoa za majini kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana, wakati tunaendelea na maombi, nikaona mama mmoja ana mtoto mzima amemweka mgongoni. Huyu mtoto jina lake alikuwa anaitwa Alima. Alima alikuwa mtoto ana akili sana darasani, halafu wakampiga pepo kiwete. Yaani mtu anaamua tu ulemae na unalemaa. Siku ile watu wengi wakaokoka, pepo zikatoka, watu wakafunguliwa. Baadaye tukaingia kwenye maombi, kuja kumkuta yule mama anazungumza mtoto alivyokuwa na akili akarogwa, na watu wote wanajua mtoto huyu amerogwa, amepigwa pepo kiwete. Siku ile tukaomba na yule mtoto, mtoto hakutembea. Watu wa Tanga wasema wale wachekaji wale, hajapona, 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 hamna lolote hapo. Nikawaambia kesho mje mtamwona Halima akitembea hapa. Mtoto miguu ilishakuwa membamba sana. Tukamwambia mama yake kwamba mlete Halima kesho kanisani. Mama yake siku ile aliokoka. Akasema potelea kwa mbali hata kama sio dini yangu, lakini kama Yesu ni hivi, naomba Yesu anisamee dhambi zangu zote, kama namna leo utakavyofanya. Kuna watu wengi sana wanaokoka tena leo.
Sema amen. I say,
asubuhi yule mtoto ameletwa kanisani. Hii nayo sitasahau mpaka nitakapokuwa babu. Tumeweka mikono juu ya mtoto yule. Wakati tunaomba, yule mtoto alituchoropoka mikononi mwetu. Nilikuwa na mchungaji mwenyeji mzee Mwakimage. Yule mtoto alituchoropoka mikononi, akaanza kutroti kule kanisani.
Jamani, haleluya! Hebu mwambie jirani yako, niache niende kwa Yesu. Hebu mwambie tena, niache niende kwa Yesu. Yule mtoto nakwambia akatuchomoka mikononi, na sisi tukabaki tunashangaa. Kuna msemo mmoja unasema ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Lakini tuliposoma Firauni alikuwa mfalme wa Misri, hakufanya makubwa kama ya Musa. Kwa hiyo tunasema ukistaajabu ya Firauni utayaona ya Musa, maana kwa mkono wa Mungu Musa alitenda mambo makubwa pale Misri. Nisikio unasema amina. Ayayayayaya, ule muujiza ukatendeka, mtoto akatembea.
Nikamwambia mama Halima, ukija jioni njoo umembeba vile vile.
Jioni nakwambia Mama Halima amekuja na mtoto wake amembeba. Watu wanachungulia. Sisi tulisema hamna kitu hapo. Wale wale waliokuwa wanamcheka Yesu na mpaka leo wapo. Hamna chochote pale. Na nini na nini. Alafu kabla sijaanza kuhubiri nikasema, Mama Halima uko wapi? Mama Halima akapanda jukwaani. Watu wanasema hamna lolote hapo. Kamwambia mshushe Halima. Halo. Nakwambia Halima ameshushwa.
Acha Yesu aitwe Bwana. Hebu tumtangaze, acha tumhubiri kama hatuna akili nzuri, maana tumeona uweza wake. Haleluya!
Na yule Mama Halima nilimwambia usiogope, amini tu, kesho
mtoto wako atatembea. Haleluya! Nakwambia Halima akashushwa,
Halima akaanza kutembea
jukwani, na mimi nikachombeza pale. Jamani, Halima anatembea. Jamani, Halima anatembea.
Kwani wale wahudhuriaji washangaji kwani walikosekana? Nakwambia watu wanatoka majumbani wanakimbia,
maana muujiza umetokea, maana Yesu ametenda. Hata jioni ya leo Yesu yuko hapa akuokoe, akuponye na akusamehe dhambi zako.
Simama juu ya miguu yako.